Katika mtu ambaye sasa hivi amekuwa akipotosha umma na wananchi wengi sana wamekuwa wakienda kombo kutokana na taarifa za Mange Kimambi. Bila shaka amekuwa ni mchafuzi na amekuwa akiendelea sana kuweza kuwasanifu viongozi wa taifa letu la Tanzania. Cha kwanza ameweza kuwazungumzia vibaya Nape Nnauye, January Makamba, Dr. Samia Suluhu Hassan, Paul Makonda. Mange Kimambi amekuwa katika kipaumbele sana kikubwa cha kuweza kuwazungumzia viongozi hawa vibaya, na akiwemo pia Paul Makonda pia katika afya yake ambayo mpaka sasa hivi ambayo yuko nayo, na baada tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kisa ameweza kusikia Paul Makonda kwamba yuko hospitali ya South Africa, lakini pia hali yake pia haiko sawa, akiwa anapambania maisha yake ya kuweza kurudi akiwa yuko salama salimini. Yani kama ni ule mchongo ambao aliweza kufanya kwa Profesa J baada ya kuweza kuagiza watu wakaweza kumrekodi ili mradi aweze kupata video ambayo ilikuwa inamuonyesha Profesa J akiwa yuko ICU, basi anataka kufanya the same kwa Paul Makonda akiwa katika chumba ambacho ni cha matibabu. Bila shaka ni jambo ambalo nafikiri kwa watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kumtukana sana Mange Kimambi na wamekuwa wakiendelea sana kumuomba kwamba ipo siku atakuja kuyakanyaga kuweza kukamatwa, ila anachojidai ni kwamba kwa sababu yuko abroad, yani yuko uko zake mbele, ndio maana amekuwa akijiami na akizidi kujipa ule ujeuri. Lakini kwa taarifa ambazo zimekuwa zikienezwa na Mange Kimambi kuhusiana na viongozi kama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambazo zimekuwa ni taarifa za kuweza kumchafua na kuweza tu kuchochea wananchi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na Nape Nnauye, January Makamba, lakini pia na kiongozi kama Paul Makonda, ni taarifa ambazo ni za uzushi kutoka kwa Mange Kimambi. Lakini cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.